You're the universe and I was revolving like a sun on my own. I know that you would do anything for me, but I just need to move on. Oh, I was running from a bad thing when I first met you.
Jamani, bebi wangu, kiukweli unanifurahisha sana.
Na mimi pia.
Kweli.
Nisugue basi.
Ah,
Uko chooni?
Ah, taratibu.
nipo kwa ajili yako. Ah, mpenzi.
Chooni, chooni.
Ah, baby taratibu bwana. Mbona msiku
Sema kuna vitu vimenichoma choma bwana, unanisumbua bwana.
Jamani, uko chooni mbona mnakuwa wawili wawili tena vipi? Ah, sasa sawa, mnajua ndio, najua nyinyi ni wapenzi, lakini sasa hivi ni vyoo vya wapangaji. Hivi ni vyoo vya wapangaji. Mnaingiaje wawili wawili chooni? Alafu basi muoge kwa muda mchache. Muoge bafuni. Bafu ili huku. Mnaogea sisi sehemu ambayo tunatakiwa tujisaidie. Mtujinyee huku nje. Hiyo haki iko wapi ndani ya nyumba za kupanga?
Wewe baba vipi hapo?
Mama, bora umekuja. Huku chooni mimi sielewi. Kuna watu wawili wanaoga. Sawa, wanaweza kuwa ni mtu na mpenzi wake. Lakini inawezekana wakawa wamemaliza kuoga muda mrefu tu, kwa sababu ninachokisikia hapa sio maji. Ni baby, blush lako sijui linasugua kweli. Sijui hivi kweli mama, mambo haya.
Ni sio binadamu hivyo, kuna michezo anachezea huko chooni. Lakini sio chumba cha kuchezea huko chooni.
Mambo gani sasa haya?
Umenielewa? Hicho ni choo.
Uchafu wa uchafu.
Huko watu
Huo ni uchafu jamani. Sio vizuri.
wananipa changamoto jamani hao. Yaani wapangaji watahama.
Si unasikia hiyo sauti? Mama, na wasizani mimi sina mwanamume, sina mwanamke. Mimi na mwanamke tena mzuri kushinda hata mwanamke wewe chooni huko. Kaa nyuma tu hapo. Lakini sio baby uko wapi?
Wamezidi bana. Hawa wamezidi.
Ah, uko nyuma tu hapa. Kuna mtu analetea mitambo hapa nyumba zenyewe za kupanga hizi afu anafaka viko kwake. Njoo mara moja nyuma, pitia hapa mara moja. We njoo baby, njoo na mimi nivimbe nitambe. Kwani mimi mgane? Mimi sio mgane bwana. Wapumbavu tu hawa. Basi bora mngekuwa mnaoga kweli. Visauti kama vile vikuku vidogo. Sia, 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 sia muda wote chooni. Mambo gani hayo? Hayo mambo gani nauliza?
Kulikoni tena mume wangu?
Bora umekuja mama we. Wewe ndio umekuja kama mtetezi. Na bora umekuja kwa sababu hapa mimi nafanywa makusudi kwenye hizi nyumba za kupanga.
Na nani?
Kuna mijitu si, sawa, mtu na mke wake wameingia chooni muda wote wanakaa, wamemaliza kuoga, kuna vitu vingine vinaendelea. Na maana unanitambia mimi mgani? Mimi na wewe bwana. Mama, mama, njoo uone chuma sasa. Umekiona chuma hiki? Huyu ndo bebi wangu. Nisikilize bebi, nikwambie. Huku chooni kuna mtu na mpenzi wake. Wanalialia sauti za ajabu kama vikuku vichanga kila muda huku chooni.
Kwani mume wangu wewe ni
Hawa hapa. Kwani mimi nasemea mbali si hao? Kwa sababu wamenitambia, nataka niwaonyeshe kwamba mimi mwenyewe naweza.
Wewe mwanangu yuko wapi?
Mtoto au nimesikia vibaya?
Mtoto?
Unamjua huyu?
Alikuwaga mtu wangu zamani, lakini sasa hivi nishaachana naye.
Hey. Hey.
Sawa, na kuhusu mtoto.
Ah, mtoto baba.
Kuhusu mtoto.
Ni kweli nilibahatika kupata naye mtoto.
Kwa hiyo wewe kumbe siku zote hizi unanificha. Kumbe ushai kuzaa. Una mtoto, ulishaikuwa na mahusiano. Haya, ungeniambia. Ulijua nitakuacha? Mbona mnakuwa wasiri kwenye mahusiano nyinyi? Kwa nini hamwi wa kweli watoto wa siku hizi nyie? Kwani mimi ungeniambia wewe una mtoto si ridhaa yangu nikubali au nikatae? Wangapi wanaishi na wake zao na wana watoto wamewakuta wamezaa na watu wengine?
Nisikilize.
Nikusikilize nini mbwa mshenzi wewe, wa tabia mchafu wewe?
Mimi kaniambia sasa hivi chooni, nakupenda mke wangu, wewe ndo kila kitu, mahabuba wangu, nataka kuzaa na wewe, kila kitu kaniweka wazi. Sina mtoto mimi, wewe ndo wa kwanza kwangu. Wewe huyu ni takataka, huyu ni mbwa.
Penzi vitu si vinaongezeka.
Ni bora ukweli wenye maumivu kuliko uongo wenye kunifariji. Sasa ngoja nikwambie, leo ule uongo ulioficha leo umekuponza. Na hakuna siri inaishi milele. Hiki ambacho umekifanya wewe, ulichokifanya wewe, kukificha ficha, umekificha ficha, mwisho siku kimefumbuka. Kumbe una mtoto na yule bwana aliyeko mbele hapa tayari kashakufunua na kujua pele wele. Haya, na vimba nini mbele ya mwanamume mwenzangu?
Uvimbe.
Toka. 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 Toka bwana wewe. Mshenzi wa tabia wewe. Mbwa, toka bwana wewe.
Wewe. Idi usinivuruge. Idi usinivuruge.
Penzi vinaongeleka hivi.
Vinaongeleka nini mpuuzi wewe? Kwani ungeniambia kama mimi ningeumia au ningekukataa? Siku zote ukweli una nafasi kubwa kwenye mahusiano. Una nini wewe?
Ah, penzi, sasa unaenda wapi jamani?
Wewe. Usinivuruge. Idi usinitimue.
Penzi ana
Niache mpuuzi wewe. Sasa nikwambie. Kalee familia yako wewe, mke pamoja na mtoto wako.
Penzi yangu anazungumzika haya.
Wewe.
Pole bwana kaka, maisha tu haya. Nafanyaje ndugu yangu? Na kati tumechagua uongo.
Kaka mtu.
Mdogo kapito.